Ni wiki nzima mbili tumeshakaa bila kazi. Tumepakia mbao, tumeenda maliasili, mfumo unasumbua. Lakini ushuru tukakatiwa. Kwa hiyo tukapaki magari kama tulivyopaki leo mnavyoona hivi. Tunasubiri mfumo. Sasa tunashangaa tena na leo tuna wiki nzima saizi. Wanasema mfumo unasumbua. Kwa mpaka saizi ukiangalia magari yako zaidi hata 200 hayajaondoka.
Kwa maana vituo gani vituo gani?
Makete, kuna Kibena, kuna hapa Njombe mjini, wilaya zote wamesema ni mfumo Tanzania nzima haupo. Lakini leo tumeambiwa saa 11 mfumo umerudishwa. Sasa tunashindwa kuelewa, mkuu wa mkoa, tunaomba utusaidie sababu sisi ni wafanyabiashara. Biashara tunayoifanya tunategemea mabenki. Tunakopa benki. Sasa sijui mfanyabiashara wiki nzima hujaondoka na mzigo wako, wiki mbili hujaondoka na mzigo wako kwa kitu kidogo tu cha mfumo. Maana mfanyabiashara anakizi vitu vyote, ni kitu cha mfumo cha maliasili ambacho kinazuia mtu asiendelee na safari.
Sisi tunafanya biashara, tunafanya biashara hizi kwa kukopa, tunafanya biashara hizi tukitegemea kurejesha. Sasa kunapokuwa na changamoto ya mifumo, tunaomba kuwa na mbadala. Hakuna mtu ambaye leo hii changamoto ya mifumo, mfumo unakuwa updated kila siku. Sasa tunachotaka sisi ni nini? Kwa mfano, this time hii ni wiki inaisha. Kwa nini kusiwe na mbadala kwamba kuwe na pasi yoyote ile ambayo mimi nitasafirisha mzigo wangu kwenda sehemu husika? Hii ni mara ya pili. Awamu ya kwanza ya mwezi wa 7 ambapo mwaka wa fedha unapinduka, tunajua ni mfumo na update. Lakini issue tunachotaka sisi ni kwamba hawa wafanyabiashara ambao ndio sisi, nyinyi viongozi wetu, mtupatie njia mbadala. Tunajua kwamba ni kweli mifumo inabadilika, lakini je, kuna njia mbadala nje ya TP ambayo napewa ya kusafirisha huu mzigo wangu? Je, nina kitu kingine ambacho kitaniruhusu mimi nisafiri na huu mzigo kupeleka Dar es Salaam, kupeleka sehemu nyingine? Hiyo ndio changamoto kubwa. Ndio maana unaona kama saizi magari hapo mengi tu hapa yamekaa. Tuna marejesho jana, tuna marejesho juzi, tumeshindwa kurejesha. Kwa nini? Kwa sababu hii.
Safirisha sana mbao za wateja wangu ambao wameniamini kuwa nisimamie kazi zao, wanatuma hela na wapakilia mbao zisafiri kwenda nchi mbalimbali na mikoa mbalimbali. Pia napata shida sana juu ya usafirishaji wa mbao inapofika hapa kwenye ratiba ya mambo ya swala la network upande wa maliasili. Na pia nilipakia mbao zingine tangu majuzi, na mwenye gari anapiga sana simu anasema sasa hilo gari nina marejesho, na mwenye mbao anasema nina marejesho. Sasa kazi zimesimama. Na gari lingine nilipakilia hapa Kambarage tangu majuzi mpaka leo bado lipo, na lingine nilipakia juzi Kipengere. Yule mkata TP wa Kipengere amechangamka usiku wa manane, usiku akakuta network imetokea akakata. Lakini pia changamoto ya hawa wafanyakazi walioko Njombe, kwa sababu wanasema ofisi yetu tunafungua saa 2, saa 1, tunafunga saa 9. Hata network ikitokea kuchangamka kusema amsaidie mteja hata usiku inakuwa haipo. Kwa hiyo hilo ni tatizo mojawapo, kuwa afisa maliasili Njombe achangamke kuwapanga vizuri watu wake matatizo hayo yanapotokea, hata kama ni network inayotokea usiku, ili hatimaye waweze kuwa na chombo ambacho kitawaonyesha kuwa network imetokea, waweze kuwasaidia wananchi wasafirishe mbao zao.
Naitwa Audatus Kashamakula, ni mhifadhi mwandamizi natoka Wakala wa Huduma za Misitu wilaya ya Njombe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kabisa nichukue fursa hii kwa niaba ya kamanda wa kanda na kwa niaba ya mtendaji mkuu wa Kamishna wa Hifadhi Tanzania kuwapa pole wafanyabiashara wetu, lakini pia wadau, wasafirishaji pamoja na madereva kwa adha ambayo imetokea kwa muda wa siku mbili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli tangu kwa muda wa siku mbili kulikuwa kuna shida ya mtandao. Huduma za TP zilikuwa kweli hazitoki kuanzia juzi na jana, na changamoto kubwa ilikuwa ni utokaji wa control number, kwa maana zile namba za malipo. Namba za malipo zilikuwa hazitoki, lakini tulikuwa tuna uwezo wa kuwatengenezea watu vibali, lakini namba ya malipo kwa maana mteja alipie ilikuwa inagoma.
Na changamoto hiyo ya mfumo ilikuwa ni changamoto ya nchi nzima, sio changamoto ya wilaya ya Njombe au mkoa wa Njombe. Kwa hiyo sisi tulichokifanya kama ofisi tumeripoti makao makuu na vituo vingine navyo vimeripoti, lakini tunashukuru kwa kipindi cha jana, juzi na jana, leo asubuhi kuanzia saa 12 huduma imerejea.
Na jana jioni walikuwa wamenipa taarifa kwamba wameshasort, wametesti, iko sawa.
Kwa hiyo
Ndio.
Lakini bahati mbaya tena asubuhi wakasema bado control numbers zinashindwa kutoka, lakini mifumo sehemu nyingine zote za mifumo sasa zimerudi. Kwa hiyo lakini progress ya kama dakika 15 zilizopita nimeona kwamba zimeanza kutoka. Kwa hiyo nikuombe sana warudi sasa, tuendelee kutest, tuangalie pale ofisini kama sio zimeshatoka wahudumiwe, lakini kama itakuwa bado, tumeshaelekeza wahudumiwe nje ya mfumo, watembee wakati tunarekebisha hili jambo ili wasiendelee kukwama hapo.
Ya, kwa sababu sasa unajua hapa imekuwa ni chai kwa sababu ni mara ya pili na mwezi wa 7 walipata changamoto hii na wakakaa wiki mbili.
Ni kweli
Na sasa tofauti sasa ya Njombe na sehemu ambazo huduma ya mbao ni ndogo, kwa sababu unaweza kusema labda Musoma sehemu ya uzalishaji wa mbao labda ni Tarime, au Mwanza sehemu ya uzalishaji wa mbao ni Sengerema, au Geita sehemu. Sasa huku sisi mbao inabeba zaidi ya 70% ya uchumi. Kwa hiyo sasa utaona hapa gari 200 zimestaki. Na kwa wiki nzima maana yake ni kwamba dereva anakaa hapa, anaingia kwenye gharama za kulala, gharama za kula chakula, na tingo wake, na kule kwenye mashule ambako wanasubiria mbao wataenda kule watafokewa, miradi haijakamilika kwa sababu hawajaenda na wana wiki nzima wanakaa hapa. Lakini sisi wenyewe sasa serikali tunazungumza, tunatafuta mapato na mapato na mfumo unakaa wiki nzima, biashara haifanyiki. Sasa sijajua namna ambavyo TFS mtafanya intervention na kuzungumza na watu wa Wizara ya Fedha tuwe kwenye peji moja. Sasa tutakuwa tunazungumza upande mmoja tunatafuta hela, upande wa pili tunasababisha hela.
mkuu, nashukuru kwa kweli tumeshakuwa in touch na viongozi kadhaa wizarani pale.
Lakini ni vizuri sasa watu wa Wizara ya Fedha wachukue jambo very serious, Professor. Kwa sasa ita damage. Kwa sababu magari 200 yamestaki hapa wiki nzima. Sasa yani inaleta hiyo inatani kuwa political chaos, inatani kuwa community chaos. Sasa watu hawaelewi. Kwanza hamna parking ya kuandaa magari 200. Sasa inaenda inaonekana kwenye petrol station za watu, yanaonekana kwenye viwanja vya michezo vya mashule. Sasa na challenge inakuwa within the government. Sasa watu wanaanza kuuliza, kwani sisi tukichelewa kuwalipa ninyi kwenye serikali mnapiga fine? Ninyi mkituchelewesha tunafanyaje? Maana hiki ni kizazi cha kuoja na kuuliza, ninyi tukiwachelewesha mapato yenu mnatoza fine.
Natoza.
Na TFS hawa hawezi kusamehe, wanatoza sisi fine. Sasa TFS wakitukaiza wiki mbili, tuwafanyeje?
Mkuu, na kwa kweli nakushukuru kwa intervention. Nikuombe tu sasa warudi tu tuone.
Kwa mimi nadhani la kwanza, kila pili, kwa sababu TFS ni taasisi na nadhani ndio hili jambo ambalo Mheshimiwa Rais anazungumza, mifumo yetu isomane.
Ndio.
Sasa taasisi inakwama kwa sababu ya mfumo ambao uko Wizara ya Fedha. Mimi nadhani kuwe na namna mbadala, kuwe na fallback position kwamba ikitokea mfumo wa Wizara ya Fedha umeanguka, basi kuwe na namna ambayo mfumo wa wakala wa misitu unaweza kufanya kazi. Kwa sababu vinginevyo maafisa wa TFS kwenye mikoa watakuwa kwenye tension ambayo haiwahusu. Maana huyu sasa ni afisa tu wa mkoa, ataanza kugombana viongozi kwenye kitu ambacho hakimuhusu. Lakini TFS kama TFS, damage inakuja TFS mpaka watu waje wajue kwamba changamoto ni Wizara ya Fedha. Wewe ulishaharibu taasisi, nani jina la taasisi ishaharibika. Kwa sababu kama sisi tumekupigia sasa TFS, lakini changamoto iko Wizara ya Fedha ambayo tungeweza kumpigia mkurugenzi wa mifumo wa wizara. Nadhani kuna haja tu, hoja na haja ya msingi ya TFS ninyi wenyewe kuwa na mfumo wenu kwamba jamani, Wizara ya Fedha, alternative mkianguka, sisi mfumo wetu take off, mtakuja kupitia baadaye wakati tumeshafanya makusanyo. Kwa sababu hizi ni hela.
Ni kweli kabisa.
Ni hela na mchanga na mnyororo wake ni mkubwa. Kule kuna watu wanapiga simu huku mbao zetu zimekwama, wanahitaji kupaua zahanati, vituo vya afya na madarasa. Kuna mbao hapa zinavuka kwenda nje ya nchi, kuna mbao zinaenda kwenye miradi mingine ya serikali na sekta binafsi. Kuna watu huko wanasubiria mapato kwenye halmashauri mbao zikitoka. Kuna madereva huko wanakaa bajeti yao haiko kwa matajiri wao. Kwao ni vurugu mechi.
Ni kweli kabisa hiyo.
Lakini mwisho wa siku sasa tunacho damage, tunaidamage TFS ambayo yenyewe haihusiki na hilo jambo sasa. Kwa sababu mpaka mtu aje ajue kwamba mfumo umeanguka ni wa Wizara ya Fedha, amtafute mtu wa Wizara ya Fedha, anailaumu TFS. Kwanza tuliangalia tuone namna ambayo itakuwa ni nzuri ili kuharmonize hii situation tulionayo.